Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliya murshida, amma ba'du. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, leo nataka niwape aya ambayo Muislamu kama utazifanya na kuzisoma katika nyakati maalum, basi kile ambacho wewe unachokusudia utakipata. Na tukiomba kitu kimoja kwamba nisikilize kwa makini sana, alafu ufuate kama vile ambavyo nitakavyoelekeza. Lakini wallahi ladhimu, aya hizi kama utasoma kilillahi, ukasoma hali ya kuwa umehudhurisha moyo wako, ukasoma hali ya kuwa umetulia kabisa, na ukamuomba Allah kwa dhati katika yale ambayo yalikuwa magumu kwako, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anafungua na anajalia yale ambayo kwamba wewe utakayemuomba. Kwa hiyo nikuombe ndugu yangu, yasikilize kuanzia mwanzo mpaka mwisho, na kisha baada hapo nenda kafanyie kazi. Hiyo ndio la msingi. Kwa hiyo nitakupa namba zake, kila moja nitakupa namba zake na inapatikana sehemu gani, ili wewe mwenyewe ndio uende ukaitafute na kuifanyia kazi. Hii ninayokupa hapa leo ni mujarabu, kwa maana kwamba imeshajaribiwa na watu tumefanya na tumeona matokeo yake. Yaani mfano wewe una mazito, una magumu, mfano upo katika nchi za watu, labda huko unahangaikia kazi, kazi kupata upati. Kwa wale dada zangu ambao wanaishi Oman, wale wa Tanzania ambao wanafanya kazi huko Oman, kuna baadhi yao wengine nasemekana wapo katika manyanyaso ya hali ya juu sana. Wapo wengine wanafanya kazi katika mazingira magumu sana. Basi leo nataka niwapeni siri, tumieni hizi aya mbili. Ya kwanza utakaisoma, baada ya kuisoma muombe Mwenyezi Mungu haja yako. Mwambie Mwenyezi Mungu, mimi na kadha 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 kadha. Kisha baada hapo yale malalamiko yako, pengine unaudhiwa, unabughudhiwa, una nini, utakwenda kusoma na hii aya ya pili. Wallahi ladhim, Mwenyezi Mungu atakuondoshea mazonge, atakuondoshea mazito yote biidhnillahi taala, kama utasoma kwa nidhamu na kama utasoma kiikhlasi na kama utasoma hali ya kuwa unaamini kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakujibu katika hili. Kwa hiyo ndugu yangu, ni mada nzuri sana, isikilize kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Lakini kuna mwingine labda ana kesi mahakamani, kesi yake inakwenda vibaya, haielewi, nenda kamshtakie Mwenyezi Mungu aya hizi. Soma alafu kisha muombe Mwenyezi Mungu. Na nitakwambia muda mgani mzuri ambao huu ukisoma ndo mujarab sana, kwa sababu unajua mara nyingi kwenye kuomba kuna muda mwingine kunazingatia na muda. Je, unakwenda kuomba muda gani? Dua yako umefanya wakati gani? Kwa hiyo nitakutajia muda mzuri sana ambao ukiomba inshallah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakujibu wewe dua yako kwa haraka sana. Twende nikakutajia hizi aya, nikusomee alafu nikutajie zinapatikana wapi na ni aya nambari ngapi, ili mwenyewe uende ukazitafute na uende kwenda kuzisoma. Na nitakuletea vile vile na swala ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ikienda sambamba na dua hii, itakuwa ni vizuri sana katika hilo. Hii aya nitairudia hapa mara mbili, nitairudia mara mbili alafu nitakwambia aya hii inapatikana katika sura gani na ni aya ya ngapi. Alafu kisha nitakuletea aya ya pili, alafu nitakuletea na aya ya tatu. Ndugu yangu, nakusisitiza tena, una jambo lako zito, kuna mambo yako magumu, umehangaika sehemu mbalimbali, umepata matatizo, yani mpaka inafikia tu unakata tamaa. Pengine unafanya kazi sehemu, kazini kuna vikwazo sana unafanyiwa, kuna mikingamo ya hapa na pale, kila unalofanya wewe watu wanakuwa hawakuelewi. Basi nenda katumie aya hizi, na wallahi narudia tena, hakuna mtu ambaye atakayetumia hizi kiikhlasi kabisa alafu Mwenyezi Mungu asimjibu. Hayupo, hayupo shekhe. Naanza kuzisoma, naanza ya kwanza. Ya kwanza nasema qul illahumma fatira samawati wal ard alima alghaibi wa shahada anta tahkum baina ibadika fima kanu fihi yakhtalifun. Hii ni ya kwanza, hii ni ya kwanza, na nimesema nitazirudia mara mbili mara mbili, ili yule ambaye anataka kuzikamata basi aweze kuzikamata. Na wako baadhi ya watu wengine wanapenda niziandike hapo chini kwenye comment hapo, basi naweza nikaziweka vivi na chini ukazichukua. Narudia tena mara pili, nasema qul illahumma fatira samawati wal ard alima alghaibi wa shahada anta tahkum baina ibadika fima kanu fihi yakhtalifun. Hii ni aya ya 46 inapatikana katika Suratu Zumar. Aya ya 46 inapatikana katika Suratu Az-Zumar. Hiyo ni ya kwanza. Hii utaisoma mara 99. Nitakwambia muda mgani mzuri kabisa, muda huu kikao ukisoma itakuwa ni mujarabu, unaisoma yani hii kwa jambo lolote, kwa shida yoyote, kwa jambo lile ambalo kwamba wewe kwako wewe limekuwa gumu, limekuwa zito. Sasa unakwenda kumkabidhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, aidha unaonewa, aidha umedhulumiwa, aidha kuna jambo kwako wewe ni zito magumu, basi nenda kamkabidhi Mwenyezi Mungu, na wallahi ladhim, kama utasoma kiikhlasi kuna uwezekano hata akakujibu kwa muda mchache sana akakujipa majibu. Hiyo ni ya kwanza. Ya pili ni hii inasema, laisalaha min dunillahi kashifa, laisalaha min dunillahi kashifa. Hii ni aya nambari 58 inapatikana katika Suratu Najm. Aya nambari 58 inapatikana katika Suratu Najm. Aya hii utaisoma kwa idadi ya namba yake. Aya hii utaisoma kwa idadi ya namba yake. Kwa vile ni fupi sana, basi utaifanya mara 784 ambayo hii ndo idadi yake 784, na hii ndo namba yake. Yani kwa haraka haraka mtu kama atasoma hii laisa laha min dunillahi kashfa, ametumia muda mwingi sana, atatumia nusu saa tu basi. Yani hapo ndo umetumia muda mwingi sana, utatumia nusu saa tu natosha. Laisa laha min dunillahi kashifa, laisa laha min dunillahi, nusu saa. Hii ya kwanza unasoma mara 99, 99, na hii ya pili nusu saa. Hizi ni aya mbili na nitakuletea hapa na swala ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini kabla sijakupa swala hiyo ya Mtume, acha kwanza nikueleze muda sasa, muda gani mzuri wa kufanya dua hii. Hiyo ndio jambo la msingi sana la kuzingatia. Muda gani mzuri wa kufanya dua hii? Ndugu yangu, muda mzuri kabisa ni ule muda ambao umelala. Baada ya kulala alafu ukastuka usingizini, yaani umelala alafu ukastuka usingizini. Pale ukistuka usingizini, chukua udhu wako. Baada ya kuchukua udhu, weka msala wako, kaa chini. Jambo la kwanza utaanza kuleta istighfar, yani astaghfirullah, astaghfirullah mara 100. Baada ya hapo sasa ndio utasoma kwa idadi hiyo ambayo nimekueleza. Na kabla sijakupa hii swala ya Mtume, acha nikupe nambari yangu ya simu. Kama utakuwa na swali la kuniuliza, unaweza ukanitumia message WhatsApp katika namba 0756 81 11 mwisho 26. Hiyo ni Vodacom, na Tigo ni 0713 81 11 mwisho 46, mwisho 46. Sasa hitimisho lake utakwenda kuhitimisha na swala ya Mtume Muhammad inayosema Allahumma salli ala sayyidina Muhammad biqadri hubbika fihi wazidna ya maulana hubba fihi bijahi indaka farj anna ma nahnu fihi ilahi la nas'aluka radda alqadaa bal as'aluka lutfa fihi wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Hiyo ni swala ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nairudia tena, maana ni swala ambayo si mara kwa mara inasomwa. Nitairudia tena ili uweze kuichukua. Unasema Allahumma salli ala sayyidina Muhammad biqadri hubbika fihi wazidna ya maulana hubba fihi bijahi indaka farj anna ma nahnu fihi ilahi la nas'aluka radda alqada bal as'aluka lutfa fihi wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Hapo nakuwa umemaliza hii swala ya Mtume. Utaileta mara ngapi? Mara 10 zinatosha biidhnillahi taala. Ni dua mujarabu sana hii, shekhe wangu, hii imeshajaribiwa, hii imeshafanywa kazi, na wallahi ladhim, kila aliyefanya Mwenyezi Mungu alimfungulia. Cha msingi tu fanya hali ya kuwa umehudhurisha moyo wako, na fanya kwa imani, na fanya kwa ikhlasi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.